Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu 26 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma mbalimbali za uhalifu ikiwemo kukamatwa kwa mtu anayedaiwa kuwa kinara wa utapeli kwa njia ya mtandao. Aidha, watuhumiwa wengine ni pamoja na mganga wa kienyeji ambaye anahusishwa na vifo vya ndugu wawili ambao ni wateja wake, kukamatwa kwa lita 4800 za pombe ya moshi, gongo, mitambo ya kutengeneza gongo, gobore moja pamoja na misokoto 120. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa akitoa taarifa ya matukio mbalimbali kwa waandishi wa habari katika kitongoji cha Muheza wilayani Mvomero.
Hata kiasi cha lita 4860. Tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2018 majira ya saa 3 za asubuhi huko katika kijiji cha Leshata. Hii ni kata ya Leshata, iko tarafa na wilaya ya Gairo. Askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kukamata mitambo hiyo ya kupikia pombe haramu ya moshi, lakini na gongo kiasi cha lita 4800 na malighafi ya kutengeneza pombe hiyo. Watuhumiwa watatu walikamatwa na wanaendelea kuhojiwa, na kuna baadhi waliweza kutoroka jitihada za askari polisi katika ukamataji, lakini wanaendelea kusakwa tukiwa na imani kwamba na wenyewe watakamatwa waweze kufikishwa mahakamani. Kwa kipindi cha wiki moja tumefanya msako mbalimbali na kuwakamata watuhumiwa 18 wakiwa na bangi kilogramu 7, misokoto 120 pamoja na heroin gramu 5. Watuhumiwa waliokamatwa kazi yao wanauza, lakini pia wanatumia. Ambaye amekuwa akitumia akipokea na kujifanya mtumishi wa hiyo benki. Naomba nitaje ili kupitia taarifa hii wananchi wachukue tahadhari. Hii namba amekuwa akipokea katabazi siku zote na kuchukua pesa za watu. 0786 800 008. Narudia 0786 800 008. Tumemkamata na tunaamini sasa kupitia tukio hili sasa wananchi watafungua macho yao, waache kufanya urahisi wa kuwaamini watu njia ya mtandao na wenzake. Taratibu wa kunafanyika, ataweza kufikishwa mahakamani. Wananchi wote wanaotumia barabara wasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine wakiwa salama, wafike salama, wawe na uhakika wa safari. Sasa tumekuwa na mikakati mbalimbali barabarani na hivyo kusababisha kuwepo katika mkoa wetu ni kuongeza mwonekano wa askari barabarani kuanzia Bwawani tunapoingia katika mkoa wetu hadi Gairo kwa hii njia kwenda Dodoma ya misako ambayo inalenga kuwakamata au madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani. Wanakamatwa na wale wanaokuwa wamekwenda mwendo kasi wanakamatwa, wanafikishwa katika vyombo vya kisheria.